Tulia Trust ni taasisi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na masuala kadha wa kadha yanayohusiana na mpango wa msaada kwa jamii, lakini pia inahusika na uboreshaji wa miundombinu ya elimu na afya, ikiwa sambamba na kuanzisha matamasha kadha wa kadha yanayohusiana na michezo, lakini pia tamaduni zetu kama ambavyo tunaona kwenye matamasha kadha wa kadha ambayo yanafanyika kupitia taasisi ya Tulia Trust. Mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ameandaa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Mbeya zitakazojulikana kama Tulia Journalism Awards. Tuzo hizi zina lengo kubwa la kutambua mchango wa waandishi wa habari katika jamii na kukuza tasnia ya habari, ambapo tuzo hizi zitatolewa mwaka huu 2022. Mwandishi yoyote Mtanzania anayefanya kazi katika gazeti, redio, TV, online media na ambaye kazi yake imechapishwa kati ya Julai 1, 2021 hadi Julai 30, 2022 kutoka mkoani Mbeya ana haki ya kushiriki katika tuzo hizi. Washiriki wanaweza kutuma kazi zao zisizozidi mbili katika makundi yasiyozidi mawili yanayoshindaniwa. Kazi hizo zitaanza kupokewa Agosti 1, 2022 hadi Agosti 31, 2022. Pamoja na hayo, habari zitakazoshindanishwa ni zile za ndani ya mkoa wa Mbeya pekee. Sheria na taratibu zitapatikana katika fomu ambazo fomu zake ni kama hizi zitatolewa, nafikiri tutapata nafasi ya kuziona. Kwenye fomu za ushiriki zitakazoanza kutolewa leo Aprili 11, 2022 na kurejeshwa ikiwa imejazwa kwa ukamilifu na iambatanishwe na kazi ambayo inashindanishwa.
Naitwa Praxeda Mbulu, ni mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka Access FM. Nimefurahi kwanza, nimelipokea vizuri suala la Tulia Trust kuandaa tuzo za waandishi wa habari. Hii itatuletea sisi chachu ya kufanya kazi, lakini pia itatuongezea morali ya kazi zetu. Mara nyingi waandishi tumekuwa tukifanya kazi, lakini tunasubiria labda watu baraza la habari MCT ndio watuandalie tuzo zile za kitaifa. Lakini kwa hii itatusaidia sisi waandishi wa habari mkoa wa Mbeya kuibua matukio mbalimbali, lakini kuihamasisha hata jamii pia iendelee kututhamini sisi waandishi wa habari. Kwa mimi kwa upande wangu nimelipokea vizuri na ninashukuru sana. Zipo kategori nyingi ambazo zimetangazwa kwenye tuzo hizi na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimechukua fomu. Kwa hiyo naamini kupitia hizi kategori, kwa sababu naruhusiwa kushiriki kategori zaidi ya mbili, kwa hiyo nitashiriki kategori miongoni mwa kategori ambazo zimetangazwa ikiwemo elimu, afya, michezo, makala, lakini pia upigaji picha bora. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari wenzangu tufanye kazi kwa umahiri. Yaani hii sasa ituongezee chachu na itusaidie katika kuhakikisha kazi zetu tunazozifanya zinakuwa za ubora na zitaibua changamoto mbalimbali kutoka kwa wananchi na kutoka kwa jamii yetu.
Okay, mimi naitwa Shaban Nasoro, natoka Bomba FM Radio. Kwanza nashukuru Tulia Trust kwa kuona umuhimu wa waandishi wa habari nyanda za juu kusini. Lakini pia tuzo hizi naamini kwamba zitazidi kudhihirisha namna gani ambavyo waandishi tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa weledi. Tumekuwa tukifanya kazi lakini tunarudishaje kwa jamii? Namna ambavyo amefanya Tulia Trust ni kurudisha kwa jamii, hususan sisi waandishi wa habari tumekuwa tukipitia changamoto nyingi sana hususan katika kazi zetu. Kwa naamini kwamba kupitia tuzo hizi ambazo zinakwenda kuanza kwa mwaka huu ni jambo jema na ni jambo zuri ambalo kwa namna moja ama nyingine itakuja kudhihirisha namna gani ambavyo mwandishi umekuwa ukifanya kazi katika nyanja mbalimbali, kwa sababu kuna kategori mbali, waandishi wa habari za michezo, kuna waandishi wa habari za elimu, utamaduni, sanaa. Kwa hiyo kumekuwa na kategori mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakuja kuvumbua chachu ya waandishi wa habari, namna gani ambavyo tumekuwa na mchango mkubwa katika jamii kuhakikisha kwamba tunapeleka ujumbe, lakini pia tumekuwa tukipeleka elimu, lakini pia muda mwingine tumekuwa tukipeleka burudani. Kwa hiyo naamini kwamba hizi tuzo zitaleta heshima kwetu.